Hello, mambo ni vipi? My name is Kinja Jafari na hii ni Umoja TV. Na kukumbusha kusubscribe, kulike na kushare channel YouTube ya Umoja TV ili kupata taarifa kali ya kila video mpya inapodondoka kutoka Umoja TV. Mafanikio ya msanii Zuchu bwana yanazidi kupasua kichwa wasanii wengine ambao wanaendelea kufanya kazi, unaona, kwa miaka mingi zaidi, lakini unashangaa Zuchu kaanza juzi juzi tu muziki na kuachia ngoma zake, lakini ana mafanikio makubwa kupita hao ambao wameanza zamani sana katika game ya muziki kufanya kazi na kudrop sings ambazo walizokuwa wanazisikia watu. Zuchu kaachia ngoma zake ni takriban kama mwezi tu na siku ngapi, hata miezi miwili yenyewe haijatimia vizuri, lakini unakuta sasa Zuchu ana uwezo mkubwa sana wa kupata mashavu sehemu kubwa kulinganisha na wasanii wengine. Leidha tuseme kwamba ni brand ambayo yuko ndio maana inamfanya yeye anakuwa yuko hivi. Tuseme kwamba labda lebo ambayo yuko kwa mfano pale WCB ndio inambeba yeye kuonekana anapewa promo za kila aina kutoka kwenye makampuni mbalimbali na watu kumkubali, kila akiachia ngoma nakuta inaenda sana kupitia lebo ambayo yuko. Tuseme ndio hiyo inambeba, au tuseme kwamba ana uwezo mkubwa sana na muonekano mzuri ambao kila mtu akiwa anauangalia basi unamvutia moja kwa moja. Manake Zuchu bwana tumeona ameachia ngoma zake zilikuwa zimeongezeka views ghafla sana, yani utafikiri kama sio msanii ambaye ameanza juzi juzi, yani utafikiri ni mkongwe kwenye game, lakini kaachia tu ngoma fulani hivi kama ngapi hivi zimempa maarufu mkubwa sana Zuchu na kuonekana ni msanii ambaye ana uwezo mkubwa. Licha ya hivyo, tumeona sasa Zuchu ameingia kwenye mkataba na kampuni ya Pepsi ambayo inajihusisha na masuala ya uuzaji wa soda Tanzania hapa. Kampuni ya Pepsi imemchukua Zuchu na kumweka katika kampuni hiyo aweze kushiriki katika masuala ya matangazo. Kama tulivyokuwa tunamuona Diamond anahusika kwenye matangazo, sasa tunamuona na Zuchu naye kabebwa na Pepsi na anahusika kwenye matangazo. Amekaa kwenye tangazo la Pepsi, kiukweli amependeza. Mimi nimemwona Zuchu yupo vizuri kwenye lile tangazo, amefiti, ana muonekano mzuri. Unaona bwana, kwenye ile yani kwenye kile kinywaji kaka fresh sana yani. Unaona bwana, nimemwona Zuchu kaka fresh. Lakini sasa kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa, na sio mimi tu, tupo wengi tunaumia kichwa, so kwa maana yani tunashangaa huyu msanii ni kwa nini ghafla tu anakuwa na mafanikio mengi ghafla hivi? Kuna siri gani hapa Zuchu anayo? Au ana uwezo gani huyu dada? Unaona bwana, kitu ambacho kinashangaza sana. Unaona? Nahitaji komenti yako hapo unavyohisi. Zuchu unahisi ana kitu gani cha upekee ambacho wasanii wengine hawana kinachomfanya yeye aendelee kwenda mbele zaidi na kuacha wengine? Tukumbuke kwamba Zuchu alisajiliwa katika lebo ya WCB ni takriban kama mwezi mmoja na siku ngapi tuko cha zilizopita huko nyuma. Lakini sasa instead of so, naye alikuwa amesajiliwa na msanii ambaye naye alikuwa katika lebo nyingine kabisa, Mr. Ibra. Ibra kutokea katika lebo ya Konde Gang, naye alikuwa amesajiliwa siku moja kabisa na Zuchu. Unaona, sasa baada ya kusajiliwa siku moja akawa ametangazwa vile katika tamasha lile la kutangazwa, tukaona sasa Zuchu na Ibra wameanza kufanya kazi. Lakini sasa tukiangalia kazi za Ibra na Zuchu zote kali, lakini sasa unakuta msanii ambaye anakuwa na mafanikio makubwa ya kudhaminiwa na makampuni, kuaminika na watu, kwa kuongezeka views katika YouTube, Instagram, mitandao mingine ya kijamii, unakuta Zuchu bwana anamzidi sana Ibra. Japokuwa Ibra naye anakuja moto, lakini sasa tunaona Zuchu anapewa mashavu makubwa sana na makampani mbalimbali. Inamaanisha kwamba ana makampuni ambayo anakuwa anamchukua sehemu kama hizo. Kwa unakuta sasa hivi yuko na kampani ya Pepsi. Mimi nahisi labda Rebo ambayo yuko ile ya WCB ndio inambeba. Unahisi ni kwa nini Zuchu anakuwa ana trend, yani siku hadi siku anazidi kwenda mbele? Tunamwombea azidi kwenda mbele zaidi, lakini wewe unahisi ni kwa nini anaenda mbele zaidi kupita wasanii wengine? Ana uwezo gani? Au unahisi ni kitu gani ambacho kawazidi wasanii wenzie hadi ana uwezo mkubwa wa kupendwa hivyo na mashabiki wengi wanamuelewa sana Zuchu? Sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Nisamee, nayo pia imeenda vizuri sana, watu tumeipokea, ngoma kali. Unaona, mimi ninavyoamini labda silaha ambayo inambeba Zuchu ni pamoja na uimbaji wake mzuri. Unakuta anaimba vizuri sana. Yaani unakuta hata jinsi anavyoimba ni Zuchu, ana ameimprove kutofautisha na wasanii wengine. Ukitofautisha unakuta sasa Zuchu ana uwezo mkubwa. Labda ndio kitu ambacho kinambeba hata makampuni mengine kumwamini. Instead of so, namuona Zuchu ni mpole sana. Madada wengine wamfikie kwa upole, haji bland, hana tabia chafu. Unakuta Unakuta ni mdada ambaye anafanya kazi tu, unaona bwana, anamheshimu sana kila mtu. Kuna kipindi ilikuwa imetoka tetesi anatoka na Diamond, lakini akaja kukanusha kwamba yeye Diamond ni kama blasa yake, anamtoa kimuziki, anamheshimu sana. Ingekuwa dada wengine pale unakuta wangeitikia ndio, lakini sasa Zuchu akakataa akasema no, sio Diamond mimi mtu wangu bwana. Diamond mimi ni kama blaza yangu, ni mtu ambaye namuheshimu kama boss kwenye muziki, ndiye ambaye ameni inspire mimi nikaanza kufanya kazi ya muziki, unaona bwana. Sasa mambo kama haya labda ndio yanafanya watu wazidi kumpenda, kuonekana ni mdada ambaye anajiheshimu, anajua kuimba na ni dada ambaye talented, ni kwa maana ana kipaji kikubwa, anaimba vizuri, ana sauti nzuri ya kuvutia watu, ni kitu ambacho kinampushi Zuchu kwa katika sehemu kubwa kama hiyo. Mimi ninavyohisi makampuni ameshaanza kumchukua Zuchu. Kampuni la Pepsi ni kinywaji kikubwa sana hiki, sio kama msanii mwingine hajachukuliwa akachukuliwa Zuchu. Jue ni kitu kimoja kizuri na sweet and nice thing ambayo imemkuta Zuchu. Lakini nahitaji comment yako, na hisi ni kitu gani ambacho kinawa inspire watu wengi kumkubali Zuchu zaidi, eh? Comment yako nahitaji hapo kupitia Umoja TV la Kinja Jofali. Ukinitaka kupitia Instagram, Facebook la Kinja Jofali, lakini comment zako zingine ambazo unahisi ni nzuri ukizidondosha basi dondosha hapo chini, kwa maana ziandike, zichole vizuri, zilembe alafu zitupe kupitia Umoja TV hapo chini, sisi tutakuwa tunaziangalia moja kwa moja. Naitwa Kinja Jofali na hii ni Umoja TV. Subscribe, like na kushare channel YouTube. Nilikuwa na Zuchu leo, nakutakia siku njema.